Mtazamaji wa Simamia TV, hapa nipo katika shule ya msingi Djuruligwa na nyuma yangu hivi ni vyoo ambavyo vinatumika kwa hivi sasa, vyoo ambavyo si salama kabisa kwa sababu watoto wanajisaidia hapa, wengine wanajisaidia juu. Ukiangalia mazingira yake sio salama kabisa, lakini pia utakuwa ukiona video ambazo zikitembea hapo zikikuonesha hali ya ujenzi wa vyoo vingine vipya ambavyo vimejengwa kwa nguvu ya wananchi. Ambapo mwenyekiti wa kijiji hiki kupitia mkutano wa mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa George Ndaisaba Ruhoro amesema kwamba anahitaji serikali iweze kuendeleza ujenzi wa vyoo hivyo kwa ajili ya ustawi wa wanafunzi wanaosoma katika shule hii.
Baadhi tumeambiwa, lakini kuna moja ambalo ni zito sana halijatamkwa hapa. Mheshimiwa diwani nafikiri atakuwa amesahau. Ndugu mheshimiwa, kuna shule ya msingi hapo juu ina choo kimeshatitia, karibu shule ya msingi yetu ifungwe. Tumeanzisha ujenzi kwa nguvu za wananchi matundu matano matano, ambayo tumeinua boma limefikia kwenye wakati kwenye usawa wa madirisha, ndio tumefikia. Wananchi wamelemewa kulingana na hali ya hewa jinsi inavyoenda, kipato kimeenda ndivyo isivyo. Tumeshaandika barua kwa mkurugenzi, lakini majibu hatujapewa.
Kwa hiyo nalichukua hilo, tutakwenda kukamilisha choo hicho.
Asante sana mkurugenzi. Lakini mheshimiwa mbunge, mimi nataka niseme wazi mbele yako, ni mara nyingi viongozi wanapokuja wanatoa ahadi wakimwogopa kiongozi mkubwa, lakini utekelezaji wake baadaye haujiridhishi. Sasa mimi niombe mkurugenzi, kama ametukubalia mahali hapa, liwe ni la ukweli, asiogope kwa sababu mbunge yupo, shule inataka kufungwa. Na shule ikifungwa sasa sijui atalaumiwa mkurugenzi au wananchi.
Mtazamaji, hapa nipo katika eneo la vyoo kabisa, kama unashuhudia mimi napata tabu kwa sababu hapa chini kuna mkojo, kuna uchafu uchafu namna hiyo. Hii ni mikojo. Lakini ukiangalia Mwafrika atakuonesha hapo, cheki mazingira ya ndani chooni hapa. Hapa ndipo wanafunzi wa shule hii ya Djuruligwa wanajisaidia. Lakini kwenye chumba cha kwanza pale nimeona kuna funza kabisa ambao wanaonekana. Tunaomba radhi kwa muonekano wa video ambazo pengine zinaweza zikakutisha. Kuna kinyesi hapo, na kinyesi hapo na nzi wa kutosha, lakini Mwafrika pale ndani angalia pale kuna funza kwenye kale ka corridor pale kakukojoa pale kuna funza. Hii ndio hali halisi ya chuo hiki cha shule ya msingi Djuruligwa.
Yaani hivyo sio salama kwa afya ya watoto. Yaani hivi vyoo vinahatarisha maisha ya watoto kwa sababu watoto wanakunya pembeni, wanakunya nje kabisa, kama huu mlango umeng'oka kabisa. Kwa hiyo hata stara hamna. Na unaweza ukakuta anaingia chooni anajisaidia haraka ili mwenzake awahi kutoka, ajisaidia popote atoke mwenzake asimkute. Sasa wengine wamejisaidia hadi kwenye corridor hii. Mikojo, yani hii sehemu yote hao unaona maji ni mikojo. Sio maji, haya ni mikojo. Kwa hiyo usalama na afya za watoto hapa sio nzuri. Alichosema mwenyekiti wa kijiji na mimi nakiunga mkono, na niliwahi kuchangia hivi vyoo hapa. Serikali inahitaji kuja kutoa msaada. Kwa kweli ni hatari sana kwa afya za watoto wetu hapa. Marhaba, mjambo. Nyie ndo darasa 7? Haya, asanteni, kaeni sasa. Nyie wote mmefika shuleni au wengine washatoroka? Maana nasikia darasa 7 ndio mnaongoza kutoroka. Eti wewe mzungu. Vipi? Wewe unapenda shule? Upende shule. Hawa wanaotoroka waacheni watoroke tu. Maana elimu si mnajua ufunguo wa maisha. Sasa utatafuta maisha una hata elimu. Unaenda kuuza nyanya ujue hesabu. Utauza maharage ujue hesabu. Lakini ukiwa huna shule Ile mizigo yote ya stendi mtabeba nyinyi, iwe mwanamke iwe mwanamume. Yale mamiti wanaopakia kwenye maroli mtabeba nyinyi, kwa sababu si hamtaki, mlikataa kusoma shule. Kwa hiyo vizuri msome, sawa? Na madarasa ya sekondari yameanza kujengwa kule. Tunaamini mkitoka hapa tunawapokea kule, sawa? Kwa hiyo mimi nawaombea mtihani mwema ili muingie sekondari, na mkimaliza kusoma muwe mnawakumbuka wazazi, au vipi? Na nasikia hapa mna tatizo la choo, si ndio? Vyoo vyenu nasikia vibovu, vinakaribia kuzama, Na wazazi wenu wamechanga changa, na mimi mwenyewe niliwahi kuleta mchanga hapa mkawa mnajenga vyoo lakini havijakamilika, si ndio? Kwa hiyo leo tulikuwa na mkutano wa mbunge hapo, kaongea mbunge. Baada hapo nikawakilisha mwenyekiti wa kijiji akawasilisha tatizo la choo, na mbunge ameahidi, amemwambia mkurugenzi aje akiangalie ili mjengewe choo. Kwa hiyo hapo mlipofikia, mkurugenzi akipata moyo, akipata na pesa, choo kile kitajengwa ili msiende mkadumbukia bure tukawakosa, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kusubiri, zikipatikana tu hela basi choo kitajengwa. Hata kama nyie mtaondoka, lakini wadogo zenu si watasoma hapa. Lakini wakisoma kwenye vyoo vizuri, kwenye madarasa mazuri, na nyie mkaenda kwingine, bado wenzenu watakuwa salama, eti? Kwa hiyo mimi nawatakia masomo mema, mje mfaulu wote, mfaulu. Haya, asanteni. Asante ndugu mwandishi wa habari. Leo tulikuwa na mkutano wa mheshimiwa mbunge katika kijiji cha Jululigwa, kata ya Kabanga. Baada ya kuwasilisha kero za wananchi na matatizo mbalimbali, hatimaye mwenyekiti wa kijiji akaongelea choo. Ukweli leo nilisahau swala la choo, lakini sio kwamba silijui. Choo cha shule ya msingi Jululigwa nalifahamu sana, na mimi mwenyewe nimechangia tripu ya mchanga kujenga hiki choo, na choo kimesimama muda mrefu. Lakini baada ya mwenyekiti wa kijiji kulisisitiza pale mbele ya mkutano wa mbunge kusema hiki choo ni hatari, ilibidi leo niwaombe nyinyi waandishi wa habari tuje kwenye hiki choo. Na tumeona hali halisi ya choo hiki. Kwa kweli ndugu zangu mnaonisikiliza, mnaonitizama, kwa kweli ndio maana matajiri wanashindwa kuleta watoto kwenye shule za namna hii, kwa sababu wanawaza mpeleke mtoto wako akasome mazingira. Choo ukiingia chooni kina harufu mbaya, kina harufu ya mikojo. Watoto wamejisaidia sehemu tofauti kwa sababu wanaona kuinama ndani ya lile shimo ni hatari. Baadhi ya matundu hayana milango. Yaani kwa kweli nimeenda sehemu nyingine ambapo wanakojolea hadi funza wamejaa. Kwa kweli kiafya, yani watoto wetu wako hatarini. Na hawa watoto wakipata magonjwa bado tunaenda kuwabebesha wananchi wetu matatizo ya kuanza kutibisha. Leo anapata hili, kesho hili, na hata haya magonjwa pia tunashindwa. Mimi ninachoomba viongozi wangu wengine wanaoweza kwenye hili swala waje wasaidie kurescue, kuokoa hii hali, kumaliza hivi vyoo, hawa watoto wapate vyoo vizuri na vyoo salama kwa ajili ya maisha yao na afya zao, ili wasome kwenye mazingira mazuri. Lakini haya mazingira sio mazuri. Haya mazingira mtoto wa mkurugenzi hawezi kuja kusoma hapa. Mtoto sio wa nani hawezi kuja kusoma kwenye mazingira kama haya, watatafuta maeneo mazuri kidogo. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wangu kama wanaweza watafute bajeti yote ya kuja kumalizia hivi vyoo ili hawa watoto wapate vyoo waanze kuvitumia. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu mnaoniangalia, mnaonisikiliza. Mimi naongea kama mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kabanga, naitwa Hafiz Abdalla. Naomba mnaonisikiliza, siongei kwa chuki, naongea kwa huruma, kwa sababu naona watoto wangu wanaumia. Hawa watoto ndio wananchi wanaokuja kutuchagua. Kwa hiyo watoto wao wakipata vyoo vizuri watatuchagua kwa raha. Asanteni. Na kama rais wangu nanisikiliza, naomba na hili lisikilize, naongea kwa ajili ya niaba ya wananchi. Hawa wananchi wanatuchagua mafiga matatu. Asanteni sana.